Ulimwengu wa roho, kila kitu ambacho kimejengwa ulimwengu wa roho, ninakwenda kubomoa kila kuta, kila ngome, nakwenda kubomoa kila wafalme waliosalia, nakwenda kuangamiza kwa jina la Yesu.
The spiritual world, everything which were built in the spiritual world, I'm going to destroy every wall, every fort. I dismantle every king who remains. I'm going to smash them In Jesus' name.
Neno lako ya Yeremia litimie sasa kwangu mimi, kwangu mimi, kwa jina la Yesu ninabomoa kwa jina la Yesu ngome zilizojengwa kwa ajili yangu ili nisiingie wala nisitoke kiuchumi, kihuduma, Hizo ngome zilizojengwa na ukoo nazibomoa kwa jina la Yesu.
Your word of Jeremiah may get fulfilled now. To me, in Jesus' name, I destroy in Jesus' name forts which were built for me, so as I cannot enter and get out economically, in the ministry. Those forts which were built with my clan, I destroy them In Jesus' name.
Ngome zilizojengwa kwenye kabila ili nisitoke kiuchumi, kihuduma, nazibomoa kwa jina la Yesu.
Forts which were built in my tribe so as I cannot move economically, in the ministry, I destroy In Jesus' name.
Ngome zilizojengwa kwenye taifa ili sitoke kihuduma na kiuchumi, Nazibomoa kwa jina la Yesu.
Forts which were built in the nation so that is so that I cannot move in the ministry and economically. I destroy In Jesus' name.
Nazibomoa kwa jina la Yesu.
I destroy In Jesus' name.
Kila ngome zilizojengwa kihuduma, kiuchumi, kila mahali, kila eneo, nazibomoa kwa jina la Yesu.
Every fort which are built in the ministry, economically, everywhere, every place, I destroy them In Jesus' name.
Nazibomoa kwa jina la Yesu.
I destroy them In Jesus' name.
Kila ngome, kila kilichopandwa na ufalme wa giza ili nisifanikiwe, leo ninabomoa kwa jina la Yesu.
Every fort, which we planted with the devil kingdom, so that I cannot prosper. Today, I destroy In Jesus' name.
Ninaharibu kwa jina la Yesu.
I destroy In Jesus' name.
Ninaangamiza kwa jina la Yesu.
I dismantle In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Jesus' name.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Keep on praying. Continue praying.
Vunja, bomoa, haribu kwa jina la Yesu.
Destroy, dismantle. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Jesus' name.
Ninavunja kila ngome zilizojengwa kwenye uchumi wangu, Nazibomoa kwa jina la Yesu.
I destroy every kingdom, every fort built on my economy. I destroy In Jesus' name.
Kila ngome iliyojengwa nisifanikiwe kiuchumi, kihuduma, nazibomoa kwa jina la Yesu.
Every fort which built so that I can't prosper economically, in ministry, I dismantle In Jesus' name.
Mwaka huu wa elfu mbili na ishirini na tatu, kila ngome, kila kuta nazibomoa, naziharibu, naziangamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
This year of 20 23, every fort, every wall, I destroy, I dismantle, I dismantle In Jesus' name. In Jesus' name. Jesus' name.
Kila kilichoinuka
Whatever has raised to limit me everywhere, every place, I destroy, I destroy In Jesus' name.
kunizuia kila mahali, kila eneo, ninabomoa, ninaharibu kwa jina la Yesu. Eh Bwana, neno lako linasema washindanao na Bwana watavunjwa kabisa kutoka mbinguni, Ataachilia radi.
Living God, your word says, those who fight with God, they get broken completely from the heaven. He will release the thunderstorm.
Ee Mungu, kwa jina la Yesu, kutoka mbinguni, achilia silaha za kivita, achilia radi, achilia mawe makubwa kama siku za Joshua Kwenye kusanyiko hili, achilia silaha zikaharibu, ziangamize kila kuta, kila ngome zilizojengwa kuwazuia wasipenye, leo zinaanguka, leo zinabomolewa, leo zinaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Living God, in Jesus' name, from the heaven, release your weapons, the weapon of release the thunderstorm, release the bigger stones, like during Joshua. In this gathering, release your weapons so that they destroy and smash every wall, every fort which built limit that they cannot move. Today they are going down. Today they are broken. They are dismantled. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Jesus' name.
Amen.
Amen.
Sema Mungu Baba,
Say, Father God, in Jesus' name, your word says
katika jina la Yesu, neno lako linasema tuwafunge wafalme kwa minyororo ya chuma, tuwafunge wakuu kwa pingu za shaba, tutangaze hukumu walioandikiwa.
we have to lock the kings with a chain, the iron chain. We have to lock them, the greater people, with the bands, the bands of brass, and then we declare the sentence which were written.
Ee Mungu, umesema kwenye neno
Lord, you have said That we are going to possess this year, 2023, those kings who are still alive, there inside of the beginning of the year,
mwaka huu 2023, hawa wafalme walioko huko ndani ya mwaka waliojipanga kutuzuia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10 na mwezi wa 12.
who organized themselves to limit us in the January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November and December.
Naingia ulimwengu wa roho wa mwaka wangu, hawa wafalme walioko ndani ya mwaka kuzuia baraka zangu ndani ya mwaka, kuzuia huduma yangu ndani ya mwaka, naingia ulimwengu wa roho, maana Mungu unatangaza mwisho tokea mwanzo.
I get into the spiritual world of my ear. These kings who are inside of my ear to limit my blessings in this year, to limit my ministry in the year. I get in the spiritual world because God, you declare the beginning, the end in the beginning.
Kwa jina la Yesu ninafunga wafalme wote waliosimama kunizuia, kunipinga ndani ya mwaka 2023, na wafunga kwa minyororo na watangazia hukumu leo.
In Jesus' name, I close all the kings who has stood to limit me, to be against me in this year, 2023. I lock them with the iron. I declare them the sentence today.
Enyi wafalme, mmehukumiwa na neno la Bwana ili muangamie, ili mfunge gerezani, ili mfungwe kwa minyororo, ili mfungwe na mhukumiwe, msiwe na kazi yoyote ya kunitesa, ya kunishambulia mwaka mzima 2023.
Kings, you are sentenced with the word of God so that you get perished, so as you get imprisoned in jail, so as you can get chained, so you being sentenced, so that you miss the job, anything of hurting me, of attacking me, the whole year, 2023.
Kwa jina la Yesu natangaza hukumu juu yenu wafalme, wa kwamba haki yenu ni kuangamia, haki yenu kwenye hukumu ni kufungwa kwa minyororo, haki yenu ni kufungwa gerezani, haki yenu ni kufungwa.
Jesus' name, I declare the sentence on you, kings, that you are right is to be destroyed. Your right in the sentence is to be chained, is to be chained. Your right is to be chained in the prison. Your right is to be that you cannot destroy me, follow me, my ministry, my economy.
Msinifuatilie, msiniharibu, msizuie huduma yangu na uchumi wangu mwaka 2023. Kwa jina la Yesu naingia vitani, kwa jina la Yesu naingia vitani kuwafunga na kutangaza hukumu.
2023. Jesus' name, I get into the battle. In Jesus' name, I get into the battle to lock you and declare the sentence.
Ingia vitani mwenyewe, ingia vitani mwenyewe.
Get into the battle yourself.
Unajua uchumi wako unafanyia kazi wapi?
Get into your battle yourself. You know your economy.
Kama ni mfanya biashara, kama ni mkulima
You know where you work. You know if you are a peasant or a businessman, if you are working in the office, anywhere, just focus the source of your economy.
au ni mfanya biashara au unafanya kazi mahali popote, angalia chanzo cha mapato yako kiko wapi.
Where does your economy source?
Ndio uwanja wa vita wako, ndio uwanja wa vita na mipango mipya unaokusudia kuifanya mwaka huu ni uwanja wa vita.
It's the battleground now. It's your battleground now. And the plans, the new plans, which you aim to be done this year, it's your battleground.
Pita ulimwengu wa roho, shambani, kwenye kilimo, kwenye mifugo,
Pass into the spiritual world, in the farm, in the agriculture, in the
kwenye biashara, kwenye ofisi, mahali popote, pita, funga wafalme wanaozuia mafanikio yako.
livestock and business, in the office, everywhere. Pass, lock the kings which limits your prosperity.
Pita pia kwenye huduma yako.
Pass also on your ministry.
Huduma yako inafanyia kazi wapi?
Your ministry, where does it do work?
Kama ni mwinjilisti, kama ni mwalimu, kama ni mchungaji, kama ni mwalimu, kama ni askofu, kama ni mtu yoyote, kama ni mtume, kama ni nabii, ni uwanja wako wa vita.
If you are an evangelist, if you are a teacher, if you are a pastor, if you are a teacher, if you are a bishop, if you are just anybody, if you are an apostle, if you are in a prophet, it's your battleground.
Wako wafalme wanazuia kazi ya Mungu ndani yako.
There are kings who limit you in God's work in you.
Ingia ulimwengu wa roho, funga wafalme, tangaza hukumu, tangaza
Get into the battle. Lock those kings and declare the sentence.
Declare the sentence that in Jesus' name I get into the spiritual in my economy, where is the source of my prosperity, is the source of my blessing.
Baba, kwa jina la Yesu, naingia ulimwengu wa roho kwenye uchumi wangu, pale ambapo ni chanzo cha mafanikio, ni chanzo cha baraka zangu. Wale wafalme waliosimama kunipinga, kunizuia, ninawafunga kwa minyororo ya chuma kwa jina la Yesu.
Those kings who stood to be against me, to limit me, I lock them the iron chain. In Jesus' name, I declare the sentence upon them which were written that they'll be chained with the chain, they'll be locked in the prison.
Natangaza hukumu juu yao walioandikiwa ya kwamba watafungwa kwa minyororo, watafungwa gerezani. Natangaza hukumu juu yao ya kwamba wametengwa na huduma yangu, wako mbali na uchumi wangu, hawatasumbua kwenye huduma yangu, maana hukumu yao imetangazwa siku ya leo, mwaka mzima, mwaka mzima, mahali popote, eneo lolote litakapopita kufanya huduma au uchumi, hawa wafalme natangaza wamehukumiwa kwa jina la Yesu.
I declare upon them that they are departed with my ministry. They are separated with my economy. They'll never disturb in my ministry because their sentence has been declared today, the whole year, in the whole year, wherever you are, any place where I'll pass to minister of economy, these kings, I declare they are sentenced in Jesus' name.
Mungu uliye hai, watumishi wako walioko hapa kanisani, nasimama kwenye nafasi ya ukuhani kwenye madhabahu yako, natangaza kila wafalme waliokuwa wanazuia uchumi wako, natangaza hukumu walioandikiwa kwa jina la Yesu.
Living God, your servants who are here in the church, I stand in the position of the servanthood in this altar. I declare every king who were limiting your economy, I declare the sentence which were written in Jesus' name.
Ninawafunga kwa minyororo wafalme wote waliojipanga kukuzuia mwaka huu 2023.
I chain them. I lock them with the chain. All kings who planned to limit you in this year, 2023, these kings, I declare the sentence upon them in Jesus' name.
Hawa wafalme natangaza hukumu juu yao kwa jina la Yesu.
They are locked in Jesus' name.
Wamefungwa kwa jina la Yesu. Waachie huduma yako, waachie uchumi wako kwa jina la Yesu.
They release your minister. They have to release your economy in Jesus' name.
Ee Mungu uliye hai, ninaomba kwa wafuatiliaji wote wa huduma hii kupitia mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, hata na yule anayefuatilia kwenye gari au kwenye TV, kwa jina la Yesu ninaomba Bwana saa hii anaposikia wale wafalme wanaozuia huduma yake, kwa jina la Yesu natangaza hukumu walioandikiwa ya kwamba wanaangamia kwa jina la Yesu.
Living God, I pray for those who follow us of this ministry through social medias, Facebook, and YouTube, and those who follow us in the car or in the television, in Jesus' name, I pray that this time, once he hears those kings who limit his ministry, in Jesus' name, I declare the sentence which were written that they are destroyed. In Jesus' name, they are locked with, I lock them with the chain in Jesus' name.
Wamefungwa kwa minyororo, ninawafunga kwa minyororo kwa jina la Yesu. Mwaka huu 2023 ni mwaka wa kupata upenyo.
This year, 2023, it's a year of getting breakthrough.
Kila mtu mahali popote anapofuatilia mafundisho haya, wafalme wa giza waliosimama kumzuia kihuduma, kiuchumi, waangamie kwa jina la Yesu.
Every person, wherever you are, who follows these teachings, the kings of darkness, who has stood to limit you in the ministry, economically, let them destroy. In Jesus' name.
Ufalme wa Mungu upo kila mahali, upo kila mahali.
The kingdom of God is everywhere. Is everywhere. Who follows the listener, living God, your kingdom, may it passes now, everywhere.
Anapofuatilia msikilizaji, Mungu Baba, ufalme wako upite sasa kila mahali kwa mtu yoyote anayefuatilia huduma hii, maana hiyo ni mipaka niliyopewa na ufalme wako.
Everyone who follows this ministry, because that is a boundary which have been given with your kingdom.
Mungu uliye hai, uliniambia sauti yangu itafika mpaka miisho ya dunia.
Living God, you told me your voice it will reach to the end of the earth.
Nami naomba sauti hii inapofika mahali popote, uwepo wako ufike hapo, ukawafungue watu wako mwaka huu wana upenyo
Now I pray, I also pray this, once this voice once it goes everywhere, may your presence go there and open your people. This year, walk For them to have a breakthrough economically And in the ministry.
kiuchumi na kihuduma. Amen.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Jesus' name.
Shangilie Bwana Yesu.
Shout to the Lord.
Shangilie Bwana Yesu.
Shout to the Lord.
Shangilie Bwana Yesu.
Praise the Lord.
Shangilie Bwana Yesu.
Praise the Lord.
Mwadhimishe Bwana.
Praise the Lord.
Mwadhimishe Bwana.
Glorify the Lord.
Mpe Mungu utukufu.
Give him glory.
Mwadhimishe Bwana.
Give him glory.
Mwambie ni Bwana wa majeshi.
Tell him he is a mighty God.
Mwambie ni Mungu mwenye nguvu.
You are the mighty God.
Maana amesema sifa kuu na ziwe vinywani mwao.
Because I say, the great praise may be in the mouth.
Hii ni saa ya kumsifu Bwana.
This is a time of praising God.
Mwambie Bwana, wewe ni Mungu wa miungu.
Tell God, you are the God of God.
Mwambie ni Bwana, wewe ni mwaminifu.
You are the God. You are faithful.
Mwambie wewe ni Mungu mkuu unayehukumu katikati ya miungu.
You are the mighty God who sentenced the midst of God.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana na utukufu na wewe.